Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama sehemu ya jarida ambapo tunaangazia swala la bidhaa ghushi. Mtazamaji, tukizungumza naye Daktari John Akoten ambaye ni afisa ama mkurugenzi katika shirika la ama mamlaka ya kupambana na bidhaa ghushi humo nchini. Tunazungumzia swala hili kwa kina, mtazamaji, kufahamu ni yapi ambayo unahitaji kuyajua wewe mtazamaji, hasa wakati huu wa Krismasi. Bila shaka mdahalo huo unaendelea muda si mrefu. Hebu kwa sasa tupate taarifa moja kutoka kaunti ya Nakuru ambapo wafanyakazi wa shirika la posta jijini Nakuru hii leo wamelalamikia hatua ya usimamizi wa shirika hilo kusalia kimya licha ya wao kuuliza maswali kuhusu mishahara yao wanayodai kuwa imecheleweshwa kwa kipindi cha miezi mitatu. Wanasema kuwa kucheleweshwa kwa mishahara yao pia kumeathiri rekodi zao za mikopo, kwani shirika hilo halijawasilisha malipo ya mikopo yao kwa muda unaofaa. Hebu sasa nimpishe mwenzangu Ibrahim Karanja ambaye anaripoti zaidi kuhusiana na swala hilo.
Mtazamaji, wiki moja kabla ya siku ya Krismasi, na wafanyakazi katika shirika la posta humu nchini sasa wana kiwewe kwamba huenda siku hii ya Krismasi na wakati ambapo ni siku za sherehe zitakuwa zinafika wakati ambapo hawana pesa. Maanake wanasema kwamba usimamizi wa shirika hilo la posta halijakuwa likiwajibu kuhusu ni lini watakapolipwa mishahara yao. Wanasema wenyewe kwamba hawajakuwa wakilipwa kwa miezi mitatu iliyopita, na sasa hapa mjini Nakuru wameungana na wenzao ambao wamekuwa leo hii kote nchini wakilalamika na kutaka kuelezwa na usimamizi wa shirika la posta ni kwa nini hawajalipwa na ni lini ambapo watakuwa wakilipwa. Awali walikuwa wakifanya mgomo kidogo au maandamano nje ya ofisi za posta hapa jijini Nakuru, na haya ndio walikuwa nayo walipokuwa wakizungumza nao wanahabari.
So far hatujalipwa for more than 3 months. So far as we are speaking. Na management anatuambia wako na hakuna pesa. Na kusema ukweli, daily, every day and other day tunakuja job na tunaona pesa, tunatengeneza pesa every now and then. For example, for the last around 4 days, management walikuwa pande ya Mombasa wanafanya mambo yao kabla tuende mambo ya Christmas. So tunaona wanatuambia hakuna pesa, na hata kama ni hivyo, kama hatuna pesa, hawakuji mbele tuwaambie sisi shida, hakuna pesa na hivi hivi tupange hivi, ama siku fulani after pengine some time wataweza tupatia hiyo mshahara. So tuko na shida mingi sana. Juzi hata ndaweza sema last week there was staff alianguka chini tu akakufa. Kuangalia mambo ya postmortem tunaambiwa ni mambo ya frustration and stress. So we are suffering a lot jini na tumepata, there was a day even hatukulipwa for 6 months. Hata kama kuna watu wenye watashangaa, hata kama wewe ni tajiri namna gani, ukichukua watu upatie mali, tuseme kama ni nyumbani, upande ya nyumbani kabisa, upatie kazi, watu wa posta ndio wanavumilia kwa watu wote. Sidhani kama kuna mtu amewahi vumilia kama mtu wa posta. Ukienda kila mahali watu wana suffer a lot, even our management, this one along here, they know everything. Saa hii ndio tunaanza Christmas, hatujui watoto wataenda kukula nini, hatujui hata sisi tunaenda aje home. Wana expect sisi watoto wanangojea sisi mbaya sana, tunashangaa. According to workers union or whatever, kama ni labor laws, inafaa kuwa wa worker lazima apewe first priority. Yeye afanyiwe mambo yake, apewe salary, apewe nini, akuwe at least ana smile hata akiona nini customer. Lakini kwetu ni opposite. Sisi tunaambiwa customer first according to vile tunaona. Unaambiwa kwa customer, customer ndio unaambiwa peleka vitu kwa customer first. Hiyo ni baadaye utaangalia nini. Na tumeanza kufanya hivyo all along, but for now tunaona yenyewe tumechoka.
Kitu tunaongea, mwenzangu ameongea zile ameongea, mimi naongezea concerning rent. Rent unakuta sasa mambo imekuwa ngumu because wale wanakomboa nyumba wamefungiwa manyumba, watoto wametoka shule saa huu, wengine wanasema wanaleta watoto posta, wengine wanasema sasa watafanya nini, hata wengine waingii kazi kwa sababu hawana pesa ya ku transport. So tunashinda what is happening, na sisi hatupatiwe direction. Ni lazima tupatiwe direction ili tuweze kufanya kazi na tuweze kuangaliwa kama staff. Sisi staff tunalia sana, na hakuna wafanyakazi wazuri kama wa posta, hakuna.
Because wewe unaweza kaa 6 months, wewe kama wewe journalist unaweza kaa 6 months, huwezi hata 1 month utakuta wewe umekuja kuuliza. Kwa hivyo sisi ni wafanyakazi wazuri, ninaomba ili tuweze kuangaliwa tufanye kazi. Tumejitolea kufanya kazi, sisi hatuna maneno mingi, tumejitolea kufanya kazi, lakini muangalie, huwezi fanya kazi tumbo ikiwa haina chochote.
Na mbali na suala hilo la kutolipwa, vilevile wanasema kwamba shirika hilo halijakuwa likilipa mikopo.